Kwa majina yangu ni Tyrus Muniu kutoka kusanyiko la Yahrusalem Assemblies of Yahweh, kiweza kuwakaribisha siku ya leo ili ya kwamba tuweze kuangalia mambo machache kuhusu unabii. Lakini kwanza tungeweza kutanguliza kwa maombi. Ningemkaribisha ndugu yangu aweze kutupeleka mbele za Muumba wetu ili tupate kuendelea.
Sar babo nyo Yahweh nyo kendo nyo karam taka kel tuja ke tengat papo nyo Yahweh ka ke mbeta ke tore ngat papo nda kine tu jobo de ngat papo nyo Yahweh kusome ja pika cha cha pa tai gat la tera kwa ngat ti te nu te ru te pa chete kono amba ki kiru chete je amba se te kisomene ja atera ki kiru te jara mate mater kanga nyo kusome ja la Yahweh ngarak pika ku papo ke ter nyo karam akalam papo ai tangale chete kisikisia ambori ko sponi so kwa som ja joni ngarum ba kai na ta sho sopine ya oi.
Tubuni mkabatizwe kwa jina la Yeshua, nanyi mtapokea kipawa cha Roho. Tubuni mkabatizwe kwa jina la Yeshua, nanyi mtapokea kipawa cha Roho. Ihubiri Injili yake Yeshua Mesia kwa mataifa wapate kumjua.
Karibuni nyote wasikilizaji wetu tupate kuendelea katika habari ya unabii. Leo ningetaka tujifunze ama tuweze kuangalia machache kuhusiana na unabii ulio katika Ufunuo 13. Na kama tulivyotanguliza lesoni ambazo ziliendelea, tulijifunza habari ya Danieli 2, tukafunzwa habari za wanyama ambao wako mahali pale na jinsi ambavyo waliweza kuelezewa vizuri. Pia tukaona katika Danieli 7, na siku ya leo pia tunataka tuone katika Ufunuo 13 ni yapi ambayo yameweza kuandikwa mahali pale. Kwanza kabisa tuone katika Ufunuo 1 mstari wake wa 3 inatuambia nini?
Heri asomaye na wao wayasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati u karibu.
Hivyo tumeweza kuambiwa ya kwamba anaheri mtu yule asomaye na yeye asikiaye maneno ya unabii na kuyashika yaliyoandikwa humo, maana wakati u karibu. Hivyo ni baraka kwetu, mimi pamoja na wewe ambao unasikiliza, tupate kugawana baraka hizi ambazo tumeweza kuwekewa mbele zetu, ili ya kwamba tuweze kurithi baraka hizo. Hivyo tunaona ya kwamba katika kitabu hicho cha Ufunuo 13 kuna jambo ambalo tunaelezewa pale. Tutaanza aya ya kwanza mpaka aya ya 4 ili tuweze kuona ni nini ambayo maandiko inatuambia.
Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake la mauti likapona. Dunia yote ikamstaajabia mnyama yule. Wakamsujudu yule joka kwa sababu alimpa yule mnyama uwezo wake, na wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu? Tena ni nani awezaye kufanya vita naye?
Hivyo tumeweza kusikia maneno ambayo yako mahali pale. Tumeelezewa habari ya mnyama, na ni mnyama ambaye alikuwa na pembe 10 na pia alikuwa na vichwa 7. Na kama vile nilitangulia kusema ya kwamba kama umetufuatilia kwa umakini zaidi, tumeweza kujifunza mengi kuhusiana na habari ya hawa wanyama. Na tukaweza kuona katika Danieli 7:17, tutasoma, tuliweza kuona maana ya mnyama, maana mambo haya yako katika mafumbo. Labda wengine wanaposikia habari ya mnyama ambaye alikuwa na pembe 10, labda hujaiona mnyama ana pembe 10, lakini tunaambiwa kwamba mnyama ni ufalme kama vile Danieli 7 mstari wa 17 utajisomea. Na pia tumeambiwa habari ya pembe. Pembe ni mfalme ambaye anatawala katika ufalme, ambapo pia ukisoma katika Danieli 7 mstari wa 24 utaweza kufafanukiwa na kuona ya kwamba pembe inanena habari ya wafalme. Na tukaweza kuambiwa ya kwamba mnyama huyu ambaye alitoka katika bahari, tunajua bahari ni maji ndio anafanya inaitwa bahari. Basi maji katika unabii, basi tunaambiwa ni jamaa, makutano, mataifa, lugha.
Katika Ufunuo 17 mstari wake wa 15. Hivyo tumeelezewa habari ya mnyama, na baadaye tutakapoendelea na somo hili tutaona ama tutajifunza habari ya nabii wa uongo ambaye atatokea katika huo ufalme. Maana tumeambiwa ya kwamba mnyama huyo ambaye alikuwa na pembe 10 na alikuwa na vichwa 7 na juu ya pembe zake alikuwa na viremba katika vichwa vyake ambavyo vilikuwa na majina ya makufuru. Hivyo basi tukumbuke huyu mnyama mwenye pembe 10 na vichwa 7 ana viremba 10 katika zile pembe zake, kuashiria ya kuwa anawakilisha Rumi ya upapa punde tu baada ya kushikana na yule joka ambaye ni Rumi ya upagani mwaka wa 331 AD. Na tuelewe ya kwamba aya ya pili katika Ufunuo 13 mstari wa 2, ati joka alimpa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Na habari ya huyu joka imeelezwa vyema katika Ufunuo 12, yani katika chapter ambayo imeweza kufuatana na hiyo Ufunuo 13, tunaelezewa habari ya joka na jinsi ambavyo alionekana katika ulimwengu, maana alifanya vita kule mbinguni na akaweza kutupwa hapa duniani yeye pamoja na malaika zake, na akawa ana ghadhabu nyingi ni kwa ajili ya wale wateule wake Baba wetu, ili kuweza kuwatesa, maana hata alitaka kumla yule mtoto ambaye alizaliwa ili awe mfalme katika Israeli. Na hivyo, na hii ndiyo atakayetumika katika vita vya mwisho iitwayo Armageddon. Maana ukisoma katika Ufunuo 16 kuna vita ambavyo ni vita vya mwisho ambavyo vinaitwa Armageddon. Huyu joka ndiye atakayetumika katika vita hivyo. Basi ni ishara na nguvu za kidunia iliyo na uwezo mwingi atakayeupa utawala huu wa Kirumi kiti chake na nguvu zake na pia uwezo wake. Basi aliweza kuupa utawala huu wa Kirumi wakati kusanyiko na serikali ziliungana. Upagani uliendelea na kanisa la Kirumi ikamezwa na mafundisho ya sanamu na sikukuu zake. Katika aya ya 4 hapo ambapo tumesoma katika Ufunuo 13, tumeweza kusikia kwamba ati wa ulimwengu waliweza kushangaa na wakaweza kuulizana ni nani awezaye kufanya vita na utawala huo. Basi katika aya ya 8, na watu wote baada ya kustajabu na kuona nguvu ambazo ufalme huo ulikuwa nao, basi waliweza kumsujudu kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima. Na kwa kweli ndiposa nikasema kuna umuhimu mkubwa kuelewa ni nani na ni hii inamaanisha nini. Na hii ndiyo sababu moja tunaambiwa kwamba anaheri mtu yule asomaye na asikiae maneno ya unabii wa kitabu hiki. Mnyama huyu anawakilisha Rumi kabla na wakati wa kipindi cha pembe ndogo katika Danieli 7 mstari wa 8 na 24. Hebu tuweze kuona, maana ni matukio mawili. Kuna yale Danieli aliona katika kitabu cha Danieli na kuna yale Yohana aliona katika kitabu cha Ufunuo, ili tuweze kuona walikuwa na malengo gani, maana wote tunajua kwamba wanaongozwa na Roho wa Baba wetu. Tuone katika hiyo kitabu cha Danieli 7 mstari wa 8 na 24.
Nikaziangalia sana pembe zake, na tazama, pembe nyingine ikazuka kati yao, naye ilikuwa ndogo, ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza zikang'olewa kabisa. Na tazama, katika pembe hiyo mlikuwa na macho kama macho ya mwanadamu, na kinywa kilichokuwa kikinena maneno makuu.
Hivyo tumeweza kusikia kwamba kazi ambayo ile pembe, maana tulisema ya kwamba katika kitabu hicho cha Danieli 7 mstari wake wa 24 inatuambia kwamba pembe ni mfalme. Hivyo kuna ufalme mdogo ambao utatokea katika zile falme 10 ambazo tumesikia kwamba kazi yao ilikuwa ni moja, na tunaambiwa kipindi cha mamlaka yao ni sawasawa, maana pembe ndogo ilifanya vita na wateule kwa kipindi cha miaka 1260. Kumbuka pia mnyama huyu alifanya vita na wateule kwa miezi 42, kama vile tutakavyoona katika hicho kitabu cha Ufunuo 13. Na basi tukaambiwa mambo hayo ni sawa na miaka 1260. Kama vile pia katika Danieli 7 hiyo mstari wake wa 20. Hebu tuone, tulinganishe na Ufunuo 13 mstari wa 5. Tutaanzia Danieli 7 mstari wake wa 20, maana tumekwisha soma mstari wa 8, alafu tulinganishe na Ufunuo 13 mstari wa 5 ili tuone kama matukio yao yanalingana.
Na habari za zile pembe 10 zilizokuwa kichwani mwake na ile pembe nyingine iliyozuka Ambayo mbele yake zilianguka pembe tatu, yaani pembe ile yenye macho na kanwa lililonena makuu, ambayo kuonekana kwake kulikuwa hodari kuliko wenzake.
Hivyo tumeweza kusikia ama tumeweza kuelezewa katika Danieli habari ya ile pembe na kazi ambayo ule ufalme mdogo utaweza kutenda katika ulimwengu. Basi tulinganishe na Danieli na Ufunuo 13 mstari wa 5, maana tunataka tuone kama matukio yao ni moja.
Naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru. Akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42.
Hivyo tumeweza kusikia pia katika kitabu cha Ufunuo 13 mstari wa 5 kazi ambayo huu ufalme utafanya na ni kwa kipindi cha miaka mingapi? Tumeambiwa ni miezi 42 ambayo pia ni sawasawa na miaka 1260. Na hivyo tunaona kazi yao ni moja na matukio yao ni moja. Hivyo mnyama huyu au mamlaka ya Kirumi ilipata jeraha wakati wa kile historia inaita the Holy Roman Empire. Huu ndio wakati utawala huo ulivunjika na papa akafanywa mateka mwaka wa 1768 kwa mikono ya Napoleon aliyekuwa mfalme wa Ufaransa. Lakini sasa Rumi imerudi tena kwa nguvu na mamlaka yake inahisiwa zaidi na zaidi, haswa kupitia azimio la kidini. Nchi za Ulaya na nchi zingine zinaungana na dini ya Kirumi chini ya mwavuli wa World Federation of Churches, kwa sababu wako na adui mmoja tu ambaye anaitwa communism. Hii ndio sababu wanaungana pamoja wawe na mpango wa kidunia dhidi ya nchi ya Israeli na mataifa yale ambao wanapenda Israeli na huwa wanatunza Sabato kama vile ilivyoamriwa katika amri 10. Wanajumuishwa pamoja na Wayahudi na chama hiki kiitwacho World Federation of Churches kutupilia mbali katika ramani ya dunia shirika lingine lijulikanalo kama NATO. Hivyo ni kusema North Atlantic Treaty Organization, ninalofanya kazi sasa kule Ulaya ili kufanikisha azimio la utawala huu wa the Holy Roman Empire. Inasemekana ya kwamba Papa ndiye mwenyekiti cha shirika hili, ambapo azimio lake ni kurudishia au ni kuhakikisha kuwa jeraha lililotiwa kimoja cha zile vichwa saba kimepona. Na pia tukumbuke ya kuwa mnyama huyu ndiye mmoja kati ya zile roho tatu za uchafu zitokazo katika vita zitakazohusika katika vita vya Armageddon pamoja na joka na nabii wa uongo, kama vile tutakavyosoma katika Ufunuo 16 mstari wa 13 na mstari wa 14.
Nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Yawe Mwenyezi.
Hivyo tumeweza kusikia kwamba kuna zile vita ya mwisho ambayo imenenwa kama Armageddon, na nilisema ya kwamba imenakiliwa katika Ufunuo 16. Na hivyo tumeona katika utawala huu ambao uliweza kuleta mambo mengi katika ulimwengu, ya kwamba yule joka na nguvu zake pamoja na utawala huo wa Kirumi utaweza kuhusika kwa vikubwa sana katika ile vita kwa ajili ya kutupilia mbali taifa la Israeli pamoja na mataifa yale ambayo yameunganishwa na Waisraeli katika hali ya imani. Na hivyo tumeweza kuonekana ya kwamba wote wataweza kuungana, wataleta nguvu zao pamoja ili waweze kuangamiza na kujihusisha katika vita vile. Lakini tuelewe ama tuweze kuangalia kwa umakini sana, maana tumeona utawala huu kama vile tulisoma katika Ufunuo hiyo 13, tuliambiwa kwamba utawala huu uliweza kutiwa jeraha la mauti. Na tuone baada ya kutiwa jeraha la mauti kuna baadhi ya mambo ambayo yaliweza kutendeka katika ulimwengu, ili tukajiulize mimi pamoja na wewe, ama tunahusika na vitendo vya giza ambavyo vilitendeka wakati ule wa kipindi cha miaka 1260. Na basi ilikuwa ni mwaka wa 1798 ambapo Napoleon mfalme wa Ufaransa alipoenda mji wa Rumi na kuuvamia, jeshi lake liliongozwa na jenerali wake ambaye alikuwa akiitwa General Berthier. Shambulizi hili lilitokana na uongozi mubaya wa mapapa.
kilichojiri kipindi cha miaka 1260 kilichoitwa The Dark Ages, yani nyakati za giza. Muhuri wa tatu ulipofunguliwa mwaka wa 450 AD hadi mwaka wa 538 AD, na farasi mweusi kutokeza ni falme mbili zilizoitawala dunia, ambao ni ufalme wa serikali ya Rumi na kanisa la Kirumi. Serikali hii iliyoitawala dunia nzima ilijulikana kama Holy Roman Empire ama Papacy Kingdom. Hakika hiki kilikuwa kipindi cha zama za giza. Nuru ya injili ya kweli ilipinduliwa kabisa na shetani akafanya giza totoro kuifunika dunia na kufunika kabila za watu kama tusomavyo katika Isaia 60 mstari wake ni wa pili. Hebu tuone, maana tumeweza kuona ama tuweza kuelezewa habari ya muda ule ambao utawala ule wa Kirumi utatumia ili kuweza kuwatesa na kuweza kuigeuza injili ya kweli, ambao ni kipindi cha 1260, ndicho kipindi kinajulikana kama the Dark Ages. Ni nini kilichokuwa kimetabiriwa kuhusiana na kipindi hiki? Tuone katika Isaia 60 mstari wa pili.
Maana tazama, giza litaifunika dunia, na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Yawe atakuzukia wewe, na utukufu wake utaonekana juu yako.
Hivyo tumeambiwa ya kwamba Isaia nabii aliweza kutabiri habari ya kipindi hiki na yale yatakayojiri katika muda huo, ambapo tumesikia ya kwamba ati giza litaifunika kabila za watu. Hivyo mafundisho mengi ambayo tunaiona katika ulimwengu ambayo ni ya ibada ya kishetani na sanamu iliweza kuingizwa wakati wa kipindi hicho cha 1260. Na basi tunaona tulipokuwa tukijifunza habari hii katika Danieli 7, hebu tuweze kurejelea mahali pale, maana tunaona aliyeleta mafundisho hayo ya giza alikuwa ni nani? Maana tuone katika Danieli 7 mstari wake wa 25, maana kuna baadhi ya mambo ambayo ufalme huo uliazimu kuja kuyaleta katika ulimwengu, na ndiposa ukaitwa kipindi cha zama za giza, the time of dark ages. Hebu tuweze kusikia mnyama huyo ama ile pembe ndogo ilikuwa ilete mambo gani katika ulimwengu?
Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria, na wakatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati.
Hivyo tumeweza kuambiwa ile pembe ndogo ambayo ilizuka kati ya zile pembe 10 ambazo zilikuwa katika ule mnyama tumesoma katika Ufunuo 7, Danieli 7 na Ufunuo 13. Basi tunaona ya kwamba hiyo pembe ndogo ikaazimu kufanya vita na wateule wa baba wetu, na pia akaazimu kubadili majira na sheria, na tukaambiwa ya kwamba waliokuwa na neno la kweli wakatiwa mikononi mwake kwa wakati nyakati mbili na nusu wakati, ambapo tulipofanya hesabu tuliona ni miaka 1260. Hivyo ndiposa wenzangu wamekuja hapa na wameweza kutufundisha mambo mengi. Tulifundishwa habari ya kalenda ambayo inatumika katika ulimwengu ijulikanayo kama Gregorian calendar. Na hivyo hiyo ililetwa na mwanadamu kwa sababu kuna ile ambayo iko katika maandiko ambayo iko na miezi yake ambayo ni miezi 12 na majina yake yako katika maandiko. Lakini tunaona ile ambayo inatumika katika ulimwengu iliweza kuletwa na mmoja wa mfalme aliyekuwa katika ufalme huo wa Kirumi. Na pia tukaweza kuambiwa habari ya siku, maana tunaona siku ya leo tuko na majina ambayo tumeweza kuzipea zile siku za juma, ambapo ni Monday mpaka Saturday ama mpaka Sunday. Na majina hayo pia yanatokana na miungu iliyokuwa ikiabudiwa katika huo ufalme wa Kirumi. Na hivyo tunaelewa ya kwamba Muumba wetu Yahweh alipokuwa akiumba mbingu na dunia, alipokuwa akiziumba katika siku ya kwanza mpaka siku ya sita, hakuweza kuzipa yale majina ambayo yanatumika katika ulimwengu wakati huu wa sasa. Hivyo mambo hayo yote yaliweza kuletwa na huo ufalme, maana Danieli alisema ya kwamba alipoangalia huo ufalme wa nne ambao ndio ufalme wa Kirumi ulikula na kuvunja-vunja dunia yote na kukanyaga mabaki kwa miguu yake. Na hivyo hayo ni mafundisho ambayo yako katika ulimwengu ambayo yaliingizwa wakati ule wa zama za giza. Na hivyo tukaweza kuona pia majina, maana tumeambiwa ya kwamba tukirudi pale katika kitabu cha Ufunuo tunaambiwa kwamba ati alipoangalia katika zile pembe walikuwa wameandika majina ya makufuru.
Maana tumeona hata majina mengi ambayo yameweza kubandikizwa yule muumba wetu wa Israeli yanatokana na miungu yao. Wakakataa jina lake muumba wetu, wakaweza kuleta majina ya miungu yao, na hivyo yakawa ni makufuru mbele za muumba wetu. Na hivyo kipindi hichi cha zama za giza, basi tunaambiwa ndio wakati Ukristiano ulioanishwa na upagani na desturi zote za uabudu wa shetani na hata sanamu ukawa jambo la kukubalika katika kusanyiko la Kirumi. Napoleon alipovamia Rumi na kutenganisha kanisa na serikali, hili ndilo jeraha la mauti tunalolisoma katika Ufunuo 13 mstari wa 3. Hivyo tunaona yule mfalme aliyekuwa mfalme wa Ufaransa ambaye ni Napoleon, alipoona jinsi serikali hii ya Kirumi pamoja na kanisa lile la Kirumi jinsi ambavyo zinaleta mafundisho ya uongo katika ulimwengu, basi aliweza kufanya vita na akaweza kutenganisha serikali na akaweza kutenganisha pamoja na kanisa. Hivyo tumeweza kuelezewa pale, tutasoma katika Ufunuo 13 mstari wa 3 kuhusu jeraha la mauti ambalo ufalme huo uliweza kutiwa.
Nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake la mauti likapona, dunia yote ikamstajabia mnyama yule.
Hivyo tunaambiwa ya kwamba mnyama yule alipotiwa jeraha la mauti alionekana kana kwamba amekufa, ameisha. Lakini tunaambiwa ya kwamba baadaye, baada ya kutiwa jeraha la mauti, basi jeraha hilo lake la mauti liliweza kupona. Na hivyo kuna baadhi ya mambo ambayo yametabiriwa kuhusiana na jeraha hilo la mauti kupona. Maana kuna baadhi ya mambo ambayo anastahili kutekeleza kabla hatujafika katika mwisho wa ulimwengu. Hivyo tunaambiwa hata hivyo mnyama huyu ameponya jeraha lake la mauti na akawa na nguvu nyingi ajabu ili atimize unabii uliosalia kama tusomavyo katika Ufunuo 17 mstari wake wa 8. Hivyo tunaambiwa ya kwamba mnyama ule baada ya kutiwa jeraha la mauti liliweza kupona. Lakini kupona kwa jeraha ile, hebu tuone kama kuna baadhi ya mambo ambayo anastahili kuyatimiza katika ulimwengu. Ufunuo 17 mstari wa 8.
Yule mnyama uliyemwona alikuwako, naye hayuko, naye yu tayari kupanda kutoka kuzimu na kwenda kwenye uharibifu. Na hao wakaao juu ya nchi wasioandikwa majina yao katika kitabu cha uzima tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu, watastaajabu wamwonapo yule mnyama, ya kwamba alikuwako, naye hayuko, naye atakuwako.
Hivyo tumeweza kuelezewa pale kazi ambayo ataweza kuitekeleza baada ya kupona lile jeraha la mauti, ya kwamba mnyama ule basi ataweza kuwa ni ajabu kwa ulimwengu, maana watamstajabu wanapo yule mnyama ambaye alikuwako naye hayuko na tena atakuwako. Maana ndiposa pale tukaambiwa habari alipotokea akatiwa jeraha lake la mauti akaonekana kana kwamba hayuko, lakini lile jeraha lake la mauti limezidi kupona. Na hebu tuone linapona kwa njia gani? Basi kuanzia mwaka wa 1929, maana nilisema ya kwamba kutiwa kwa jeraha la mauti alitiwa mwaka wa 1798 wakati yule Napoleon alimtuma jenerali wake baadhi ya kwenda kumteka nyara yule papa, na akaweza kuvamia mji wa Rumi na akaweza kumpeleka yule papa katika kisiwa kimoja cha kule juu ya Afrika kinaitwa Mediterranean, na akaweza kufia mahali pale. Lakini tunaambiwa basi kutoka mwaka huo wa 1798 mpaka 1928 hakukuwa na papa aliyekuwa akitawala katika kanisa hilo. Lakini tunaambiwa katika mwaka wa 1929 serikali ya Italy kwa ushirikiano na papasi walitia sahihi au treaty ya kumtangaza papa awe mfalme wa ikulu ya Vatican. Hivyo tunaambiwa ya kwamba waliweza kuandika treaty ama waliweza kuweka sahihi ama makubaliano ya kwamba ni lazima yeye aweze kufanywa kuwa mfalme. Na hivyo tukaambiwa walikabidhiwa dola 92 million ili wakitengeneza vizuri kikao cha ekari 100, na huu ukawa ndio mwanzo wa kupona jeraha la mauti. Lakini hangeweza kuimarika vema pasipo usaidizi wa Marekani ambaye utawala wake na uweza wake ni wa mnyama aliyetiwa jeraha la mauti na akapona. Kama tusomavyo katika Ufunuo 13 mstari wake wa 11 utasoma hadi mstari wa 14.
Kisha nikaona mnyama mwingine Akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana kondoo, akanena kama joka. Naye atumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake, naye aifanya dunia na wote wakaao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza, ambaye jeraha lake la mauti lilipona. Naye afanya ishara kubwa, hata kuufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu. Naye awakosesha wale wakaao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama, akiwaambia wakaao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi.
Hivyo tumeweza kuambiwa habari ya mnyama mwingine. Wanyama wengine wote tuliona wakitoka katika bahari, lakini huyu mnyama ambaye alikuwa ni mfano wa mwanakondoo na alikuwa na pembe mbili, tunaambiwa ametoka katika nchi. Na kama tunavyoelewa katika historia ni kwamba kuna katika ile chapter 12 ambapo tuliambiwa habari ya yule joka, tunaambiwa kwamba alipokusudia kumwangamiza yule mtoto ambaye alikuwa azaliwe, tunaambiwa kwamba kusanyiko la wakati ule likasaidiwa na nchi. Na hivyo nchi ile ni nchi ya Marekani, maana tunaambiwa kwamba mnyama ule ambaye alikuwa na pembe mbili, pembe ni mfalme. Na tunaelewa katika historia ya Marekani tangu izinduliwe kumekuwako na vyama viwili, ambapo chama kimoja kinaitwa Democrat ama kingine kinaitwa Republican. Hiyo ndio vyama viwili ambavyo vimekuwa vikitawala katika nchi ya Marekani. Na hivyo tunaambiwa hiyo nchi ya Marekani imehusika pakubwa sana ili kuweza kusaidia kuponya kwa jeraha ya yule mnyama ambaye alikuwa ametiwa jeraha la mauti. Na hivyo kama vile niliweza kudokeza ni kwamba akaweza kutoa fedha zake ili atengenezewe makao ambayo siku ya leo yanajulikana kama Vatican. Na tuelewe ya kwamba ramani iliyotumika kuitengeneza White House ambayo ndiyo makao makuu ya nchi ya Marekani ndiyo iliyotumika kuitengeneza ile kikao kikubwa cha yule mfalme ambaye ni Papa ambacho kinajulikana kama Vatican. Na tunaambiwa ana kazi kubwa ambayo anastahili kuifanya. Kwanza kabisa akafanya ishara kubwa mpaka akafanya moto ushuke kutoka juu ushuke mbele ya wanadamu. Tunaelewa kwamba nchi ya Marekani ndio ilikuwa nchi ya kwanza kuzindua bomb ambayo inajulikana kama atomic bomb, na ikaonekana ina nguvu mkubwa sana ya kivita. Na tunaambiwa katika hiyo hali basi atawakosesha wao wakao juu ya nchi, na si kuwakosesha tu, basi tunaambiwa ya kwamba atampa yule mnyama ambaye alikuwa na jeraha la mauti, ataweza kumpa nguvu zake, na hata ataazimu kumfanyia sanamu, na ile sanamu iweze kusimamishwa ili watu wote wapate kuisujudu. Kama vile tunavyoelewa, tumefundisha hapa habari ya zile amri 10 za baba wetu, na tukaweza kufundisha hakika katika amri ya 4 ambayo inasema tuikumbuke siku ya Sabato tuitakase. Na tukaambiwa katika hali ya Sabato, hiyo ndiyo ishara ambayo Yawe wa mbingu na nchi ameweza kuwatia wanadamu. Hiyo ndiyo ishara kati yake na watu wake. Lakini tunaambiwa sasa yule mnyama ataleta ishara nyingine, ambapo tunajua wakati wa sasa kuna kitu kinaitwa New World Order ambayo inatengenezwa na ina azimio lake linatengenezwa kule Marekani, ambapo azimio hili la New World Order ambayo itatumika katika ulimwengu wote, basi ataazimu lazima kuwe na siku moja ya kuabudiwa ambayo sio nyingine, ambayo itakuwa ni siku ya kwanza ya juma ijulikanayo kama Sunday. Na ukitaweza kuletwa sheria nyingi ambayo yeyote atakayekataa kupumzika katika siku hiyo atapata kuuawa, kama vile basi tusomavyo katika kitabu kile cha Ufunuo 13 mstari wa 15. Baada ya kumsimamishia ile sanamu, basi ni jambo gani lingine litaweza kufuatia nikielekea kumalizia? Ufunuo 13 mstari wa 15.
Akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote wasioisujudu sanamu ya mnyama wauawe.
Hivyo tunaambiwa ya kwamba ile sanamu ambapo huyu nabii wa uongo ambaye tumeona ni Marekani, atakapo isimamisha ile sanamu kwa yule mnyama, basi itaweza kutiwa pumzi na nayo inene kama mwanadamu, na yeyote atakayekataa kutii Basi ataweza kuuawa. Hivyo kwa ajili ya muda tulikuwa na mengi, basi tutazidi kuendelea na kujifunza mengi kutokea pale, ili tuweze kuona dunia imechukua mwelekeo gani na tumeweza kufikia wapi, maana tumepewa kipimo katika unabii ili tuweze kujua yale yaliyokuweko na yaliyoko na yale yatakayokuja. Hivyo kwa hayo machache nasema Yawe wa mbinguni aweze kutubarikia katika hali ya unabii na azidi kutufunulia ili tuweze kuingia katika imani ya kweli. Hivyo nitaweza kukomea pale nikiomba ndugu yangu aweze kutukamalishia katika hali ya maombi.
Haya, na tuombe. Yawe, twaja mbele zako wakati huu tukisema ni shukrani kwa kuwa umetuongoza tangu tulipoanza haya mafundisho hadi wakati huu, na tumeweza kujifunza mengi kuhusiana na vile huyu mnyama ambaye atapewa nguvu ili aweze kuwakosesha watu wako. Yawe, mambo haya tumeyahubiri, na wale ambao wanaosoma kitabu cha Ufunuo na kuyashika yaliyoandikwa ndani yake, basi umesema watakuwa na baraka na wataandikwa katika kitabu cha uzima. Lakini yule ambaye atamsujudia yule mnyama na sanamu yake, basi huyo umesema hatakuwa katika kitabu cha uzima. Basi wafunulie siri hii wale ambao wamewasikia maneno ambayo yamefundishwa siku ya leo. Tuomba hayo katika jina la Yahshua Mesaya, na iwe hivyo.
Amen.